Mchezo ambao hivi sasa unaendelea kutarajiwa zaidi kuweza kuanza tarehe 8, ambao umekuwa watu wakiusubiria kwa hamu kutokana na jinsi ambavyo tambo zilikuwa nyingi sana hata baada ya kuanza mzunguko wa kwanza kabisa tambo zilikuwa nyingi, lakini mwisho wa siku wakakutana wakatoka 2-2, wakaja wakakutana wakatoka sare. Hivi sasa tena wanakutana tena. Sasa kukutana huku maana yake tunaona kwamba dhahiri wachambuzi nao pia wapo karibu zaidi kuweza kulifuatilia jambo hili kwamba tarehe 8 itakuwa vipi. Mimi ni Paul D. Clark Samson, tutaenda moja kwa moja tuweze kupata tuna mchambuzi pembeni yangu hapa ataenda kuzungumzia kuhusiana na mechi hii ambayo imekuwa ikionyesha kupandisha joto zaidi la mashabiki. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi, inakuaje?
Fresh kabisa. Jina?
Naitwa Juma Hassan.
Juma Hassan, tuzungumzie kuhusiana na huu mchezo. Unaangalia kwa jicho lipi kuelekea katika mchezo huu wa tarehe 8 kati ya Simba na Yanga?
Na kwanza ni mchezo ambao unavuta hisia za wapenzi wa mpira wa miguu hasa kwa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati pia, lakini kwa ujumla tunaweza tukazungumzia ni moja ya dabi bora sana katika bara la Afrika, nyuma dabi za Al Ahly versus Zamalek ama kina Kaizer Chiefs na kina Mamelodi Sundowns, nazungumzia Wydad Casablanca na kina Raja Casablanca. Kwa hiyo Simba na Yanga ni moja kati ya dabi kubwa sana katika bara la Afrika, hivyo tunatarajia kuona vitu vingi sana vinaweza vikatokea. Angalia joto ama ile pressure ya mchezo huu mpaka sasa hivi ikiwa imebakiwa ni leo na kesho kuweza kufikia katika siku ya mchezo wenyewe, unaona ni namna gani mashabiki wanaweza kuwa wanauzungumzia huu mchezo ama timu zenyewe ni namna gani zimejiandaa. Kwa hiyo tunatarajia kuona vitu vingi sana katika game ya Jumamosi.
Pengine kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiangalia zaidi swala la Simba kuelekea robo finali na wakicheza na Kaizer Chiefs wakitumia mwanya huu kama vile kuweza kumpiga Young African, lakini tumekuwa tukiona kwamba wanapokutana mambo yanakuwa yako tofauti. Shida inakuwa nini hii dabi ya Kariakoo? Na ukiangalia kikosi cha Simba wao wakisema ni kipana zaidi, lakini Young African nao pia kuna wakati fulani wanafanya vizuri na wakati mwingine wakikutana na kitimu tu timu inamkamia barabara kabisa, unamuona kabisa anapoteza ule mchezo. Nini inakuwa wanapokutana hawa watu wawili?
Kwanza kabisa lazima ufahamu ya kwamba ile ni dabi, na dabi siku zote hakuna dabi nyepesi.
Naam.
Angalia dabi zote siku zote huwa zinakuwa ni ngumu. Hata dabi ya unakuta kuna dabi ya Merseyside derby ambayo inawahusisha Liverpool versus Everton, ama Manchester derby, Manchester City versus Manchester United, naelewa, au North London derby, Tottenham versus Arsenal. Hata awe mtu ni mbovu vipi, lakini unakuta dabi inakuwa inateka hisia. Cha kwanza siku zote unaweza ukawa na kikosi kipana, lakini ukawa hauna wachezaji wa kucheza dabi. Lakini pia unaweza ukawa na kikosi cha ajabu kidogo tu ambacho hakina matumaini kwako, wakaweza kucheza dabi. Dabi siku zote inakuwa ina mambo mengi sana tofauti na mchezo mwingine. Hii leo maybe Yanga anaweza kawa anacheza na Singida tuseme, ama Ihefu anaweza kawa anacheza nao, lakini matokeo ya pale ukaona Ihefu anaweza akacheza vema zaidi na akapata matokeo tofauti na Simba ambavyo ataenda kucheza mchezo na Yanga. Kwa hiyo kuna namna fulani ambazo huwa wakikutana wakubwa, kwanza unaona kwanza ile tension walokuwa nayo, maandalizi walokuwa nayo, unaona kabisa hii kweli ni dabi, na unaona mchezo the way jinsi ambavyo unachezwa. Lakini kwa mchezo wa Jumamosi mimi nategemea kuona mchezo ambao unawezekana ukawa na mabao pia, lakini ukawa una ufundi, una mbinu kutokana na walimu waliopo. Didier Gomes Da Rosa tayari amekwisha onyesha ni mwalimu wa namna gani, na mpaka hivi sasa kila mtu anaweza kawa na muimba kutokana na matokeo ambayo wameyapata since amejoin na Simba. Amecheza takriban michezo 13 ligi kuu, hajapoteza hata mchezo mmoja. Amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Ahly ugenini kwa goli 1-0. Tayari ushaona namna gani wanacheza. Simba ni the way jinsi wanavyocheza, wawe wote uwanjani. Mtu akiwa hesabu unamuwaza, akiwa ndani unamuwaza. Utaona ni namna gani the way jinsi walivyo. Yanga bado kuna partner fulani bado na imani bado haijakaa, lakini uwepo wa mwalimu El Nabi kwa kuja na imani atakuwa amefanyia kitu, amefanyia kazi kwa sababu anawafahamu Simba. Kama nitakuwa na kumbukumbu vema, basi alikutana nao na kipindi akiwa Merek Akaweza kuondoshwa. Kama si yeye basi aliyekuja baadaye.
Tuangalie pia kwenye suala la mwalimu. Tuanzie Yanga African. Tuangalie mwalimu ambaye hivi sasa anaendelea kukikochi kikosi kile pale. Kwa jinsi anavyotumia mbinu zake, unadhani zinaweza kuisaidia timu hii tarehe 8 ikaweza kuondoka kimasomaso?
Mpaka sasa bado nimejaribu kumfuatilia mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans, nione nini ambacho anakitumia, lakini bado sijaweza kumshika vema vizuri, kwa sababu ameweza kusimama kwenye mchezo kama ni mmoja tu akiwa anacheza Tanzania Prison na mwingine ule na kwenye FA, lakini kwa namna ambavyo anacheza mimi natamani ingekuwa ni mimi ni mwalimu wa Yanga, nilikuwa natamani nisipange watu wa kwenda kugongana na wachezaji wa Simba ili niweze kubatwa na Simba. Ningetamani mimi kama ni mwalimu ningefanya kuwapanga wachezaji ambao wangekuwa na uwezo wa kukaa na mpira kama walivyo wachezaji wa Simba. Kwa maana gani? Na uwezo nikacheza na Faisal, nikacheza na Haruna katika double offensive midfielders. Tunaweza tukacheza kwa na kiungo mkabaji mmoja, lakini juu ya kiungo mkabaji wale offensive midfielders wanakuwa wapo wawili. Hii ni kuleta ratio ama uwiano bora wa kuweza kukaa na mpira. Simba ni wazuri sana katika kukaa na mpira, kuanzia golie mpaka mchezaji wa mwisho kiwanjani, wana uwezo wa kukaa na mpira. Kwa maana gani? Wana uwezo wa kucheza pass, wanaweza wakawa close wakacheza pass then waka open the pitch wakacheza width. Kwa hiyo ili niweze kwenda nao sawa, natamani mwalimu aingie na wachezaji ambao na yeye wana uwezo wa kukaa na mpira na wanaweza wakasogeleana wakacheza, then akaongeza mbinu zake nyingine ambazo zinaweza zikamsaidia. Lakini kimsingi sijaweza kumfuatilia kiundani zaidi na bado sijaelewa, kwa sababu bado game zake ni kama mbili, kwa kumsoma mwalimu mapema inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kwa Gomez kidogo naweza nikasema nini ambacho anacho na nini ambacho anaweza akawa anafikiria pia.
Swala la ulinzi wa lango la Simba umekuwa ukionekana upo imara sana. Lakini tumekuwa tukiona kwamba kipa wao Aishi Manula amekuwa akitunguliwa kutoka mbali, yani makombora ya mbali. Shida inakuwa wapi tofauti na Metacha Mnata wa klabu ya Young African ambapo lango lao si zuri sana katika ulinzi, lakini swala la mipira ya mbali huwezi kumdonoa. Shida ni kwa wapi?
Kwanza cha kwanza kwa swala la kusema amekuwa akifungwa magoli ya mbali, goli yoyote yule pale anafungwa goli lolote na kwa wakati wowote, kwa sababu inategemea tu na position ambapo atakuwa amefanya kuwepo kwa muda huo kipindi mchezaji anapiga mpira ule. Naweza akawa hata ni Metacha, akawa hata ni Shikalo, akawepo langoni na akafungwa kawaida tu. Angalia mchezo Azam dhidi ya Yanga, Prince Dube kamfunga Shikalo. Goli ambalo wewe unalizungumzia umesema kwamba ni Aishi Manula amekuwa akifungwa. Kwa hiyo utaona jinsi gani the way jinsi ilivyo kati ya kwamba mchezaji ama goli ana yoyote yule pale ana uwezo wa kufungwa na mchezaji yoyote yule pale kwa sehemu yoyote ile pale, ila tofauti tu inakuja ni wapi goli anaweza kawepo mpaka akafungwa.
Unadhani kuna tuje kwenye swala lingine ambao unadhani kuna ulazima wa kuweka waamuzi wanne katika mechi ya Simba na Yanga?
Asifikiri kama kuna ulazima, kwa sababu mwamuzi anasimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Na kimsingi waamuzi wanatakiwa kusimamia katika kile ambacho kinawaongoza. Hata kama wakiwa waamuzi ni wanne, bado maamuzi yanaweza kafanyika vema, na hata kama wakiwepo waamuzi sita, bado maamuzi yanaweza yakafanyika vibaya. Kimsingi kama tukiamua kuchezesha kama tukiamua waamuzi wawe sita, basi mechi zote za ligi ziwe na waamuzi hao. Tusibague. Sisi tunataka tukuze mpira wetu, tunataka tuenjoy mpira, tunataka tusimamie mpira katika misingi iliyokuwa bora. Basi kama tunaamua mechi zote zina wachezaji zina waamuzi sita, basi mechi zote zinatakiwa ziwe na waamuzi sita. Kama ni wanne, basi ni wanne. Kwa hiyo sioni ambacho kinaweza kikasema kusababisha kwamba eti mechi za Simba na Yanga ndo ziwe zina waamuzi sita afu hizi nyingine ziwe nini. Hapana. Kwa nini tusiweke game ya Azam na Simba iwe na waamuzi sita na yenyewe?
Hayo ndo maneno ya mchambuzi kama unaweza kumsikia akizungumzia kuhusiana na mechi ya tarehe 8 ya mwezi wa 5. Wengi tukiendelea kuisubiria sasa kwa hamu tuweze kujua nini kitakaweza kujili. Mimi naona sina la ziada siku ya leo, tuweze kusubiri tu siku ya tarehe 8 na tutakuendelea kupeperushia matangazo yetu ya moja kwa moja kukupa habari kila dakika 5.